Mimi ninachotaka mimi, wewe usioe mpaka mimi niolewe. Taratibu zetu sisi wa Tanzania, hata katika nyumba za familia hizi, anapokuwepo dada na mdogo mtu, akitokea mchumba dada mtu, yani mdogo mtu hawezi kuolewa kabla dada mtu, lazima aanze kuolewa dada mtu afu ndo mdogo mtu aelewe. Kwa hiyo mimi na wewe, mimi ni mama.
Sasa hiyo huwezi kumletea Mwarabu. Mie Mwarabu mimi nishajipanga na Mturuki. Njoo. Wewe waniletea masara hapa mimi.
Wewe koma wewe, shika adabu yako. Sikiza nikwambie wewe. Umenielewa wewe mwenye rangi yako eh? Iko hivi. Mimi sina shida na wewe, usifikiri labda nakutaka. Mimi mwenzio uwaga sirudi viporo. Upo.
Kilichokuleta, kilicho.
Kilichonileta ni kwamba unatoka nje ya utaratibu. Mimi ni mzazi mwenzio, mama watoto wako. Ukioa wewe mimi kabla sijaolewa, huo ni udhalilishaji wa kijinsia. Mimi sura yangu nitaiweka wapi? Majirani nitawaambiaje jamani? Leo watu wapige matarumbeta wasemaje jamani? Mzazi mwenzio semeni anaoa, mimi wakati nimechunda. Mwenzio hapo unaponiona watu wanapitaga tu wanaondoka. Tangu nimeachana naye nikwambie tu kweli baba watoto wangu, hakuna mwanaume ambaye nishawahi kukaa naye hata mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Kila anaokuja mwenzio anakaa wiki moja, siku tatu anaondoka. Kwa hiyo nivumilie, atakuja akanasa, akinioa ndo na wewe ufanyaje? Uoe. Kama vipi tukiona jambo linazidi kuwa gumu sana, mruhusu shemeji yangu anioe.
Ah, mimi hilo zigo nishalitua.
Wewe unasemaje mwana?
Hilo zigo mimi nishalitua, chukua zigo. Mimi sina shida naye semeni huyo.
Sasa shemeji.
Koma wewe mshenzi mkubwa ulivyokuwa una haya. Eti anataka kunioa kweli wewe? Wewe unamuelewa huyo? Eti anataka pita ulipopita wewe na wewe unamruhusu.
Ni elewaneni.
Unajua wanaume mfano wenu nyie, tukiingia na nyie ndaisha kutana nao na nyie watu kama nyie wengi tu. Nikiingia na wewe ndani wewe utanichosha mabega, utanichosha tumbo, utanichosha kiasi kwamba nikitoka hapo jamani miguu yangu itatetema kama vile najifunza kutembea. Na nitatoka hapo na madeni yangu. Wanaume wa hivyo hamjui kumaliza haja zetu sisi wanawake. Mna kazi ya kufuga ma six pack, si six nini? Nguvu zenu zinaisha kwa vifua. Mimi nataka msingi kiuno, sitaki msingi kifua mbwa wewe.
Waujua mtambo wewe.
Hey.
Mimi ndo maana nikimbia hapa. Semeni, niache bwana mimi niishi maisha yangu, nifanye ndoa yangu, nifanye kwa furaha. Nakukaribisha kwanza.
Sasa sikia nikwambie, hakuna ndoa, yani ndoa ufungi.
Karibu kwenye ndoa yangu semeni.
Mimi nimezaliwa kwetu Kigoma afu nimekulia Temeke, kaburi moja upo.
Hiyo ya
Kwetu Kigoma uchai mpaka shilingi 500. Sasa nitapiga simu moja tu Kasulu, Kibondo kote ninawaambia jamani, mimi semeni mzazi mwenzangu anataka kuoa, alafu wazee wa mji wao wataamua unaoa au uowi. Mbwa nye, subiri nianze kazi.
wanitishia uchawi weye.
Yesu mnataka wewe unataka kuoa?
Nini? Nini? Wamtisha nani weye bwana semeni weye?
Wewe unataka kuoa? Sasa sikia. Sasa hutaki kuacha kuoa, si ndio?
Ah, mimi kuoa lazima nioe.
Kuna ma na ke. Mwambie jirani yako kuna ma na ke. Ah, ongea. Sema kuna ma na ke.
Wamsikia wasema eti kuna maana ke.
Sema kuna ma na ke.
Ah, kuna maana ke. Wamaanisha nini bwana semeni wewe una mkwara weye?
Eh.
Semeni wewe bwana mavitisho bwana wewe.
Kuna ma na ke. Yenyewe ndio itaamua uoe au usioe.
Wamjua Mwarabu alivyojipanga wewe? Alafu hivyo amjua Mwarabu kweli huyu?
Mjomba. Hiyo siku ya harusi mimi nilikuwa napanga ulinzi. Lakini tunahitaji defender hizi. La sivyo hamna shughuli. Mpaka nimesahau stick yako ipi hapa.
Ah, sasa wewe ngoja yangu hapa. Sasa ngoja kwanza. Wewe si ulikuwa unasema hapa kwamba utasimamia swala hilo la ulinzi.
Kwa hiyo mimi nilijua kama kuna shughuli zaidi ya hii.
Kwanza katokea wapi semeni jamani kwenye haya maisha?
Taarifa kubwa hii.
Uliapa utakuwa na mimi.
Uliapa utakuwa na mimi.
Se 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 se.
Ah! Hata kama nikiwa nimekaa tu hivi yani, ai, nyimbo inanivuruga sana ile.
Ha?
Unasikia msanii wangu? Ya kwanza ni ukitoa nyimbo ya kwanza tu ile pa na kuongezea bajaji ya pili.
Kweli meneja?
Sasa unakuwa unaendesha bajaji kila siku bwana. Alafu sasa na ukatoa tena nyimbo nyingine ya pili pa na kuongezea tena bajaji ya tatu. Umeona? Alafu na ukaenda vizuri sana ukanifurahisha Jonijo Mtumbadi Fear the Status Nend. Ukatoa nyimbo ya tatu sasa. Nakupa Lick Rose. Ah, eti Lick Rose. Rose Rose.
Kweli meneja?
Gari ya Diamond peke yake. Ah, msanii wangu uvimbe naye.
Wa vipi hapo?
Fresh.
Naona
Oh, wewe vipi babu, umetokea wapi?
bana, mimi kilichonileta hapa kijiweni kwenu kama mnavyojua, mimi ni mzee wa kupoa kwenye vijiwe. Nilikuwa napita mtaani nikasema ngoja nije niwaone hapa. Nilipewa majukumu ya harusi kama mnavyojua.
Ya kusimamia pale. Kwa mimi nahitaji vijana na vijana ndio nyinyi hapo. Unaona? Kwa hiyo nawahitaji nyinyi hapo, twende mkasimamie pale na nili swala la ulinzi.
Hapo hapo. Kuna kadi.
Bwana John, kuhusu swala la kadi, kama mnavyoelewa, mimi nimepewa madaraka yote, yani majukumu yote yapo mikononi mwangu. Kwa hiyo kuhusu kadi sijui kuhusu nini yapo juu yangu.
Okay. Kama swala la kadi lipo hakika, basi mimi sina yani kuwa mlinzi, niko tayari kuwa na wewe.
Safi sana.
Okay, poa mwanangu, yeye haina shida mwanangu. Tuko pamoja.
Kwa hiyo uhakika
Wanyama wa kutosha.
mmetisha wanangu. Basi poa, mmetisha.
Ah, fresh.
Nimepata namba pia hapa.
Hakika.
Ngoja basi nichukue zabibu.
Hi? Wewe?
Mwe mnakula kabla ya kuosha.
Sasa wewe hapana kujitolea tena na mazabibu tena. Wewe mbona?
Sasa wewe meneja rafiki yangu unanipangilia vitu kibao rafiki yangu, kumbe wewe mwenyewe hamna hata kadi mwenyewe huna. Unanipanga bajaji ya kwanza, bajaji ya pili, si unanunua lolozi, si nini, mambo kibao unanipangilia, kumbe mwanangu mwenyewe chopilo rafiki yangu.
Sikiliza, kupitia kwenye ulinzi hapo hapo ndio inakuperform kama meneja nishasema. Hey.
Nika perform nini rafiki yangu wewe? Unanipangia vitu ambavyo sivielewi. Wewe unaniambia unipanga vitu kibao, bajaji ya kwanza, bajaji ya pili, ile kilo hizi kila kitu. Kumbe una lolote rafiki yangu. Wewe utakuwa meneja wewe. Takutwanga na hii simu wewe.
We msanii. Sense. Ah, sense kaondoka huko. Najua nini cha kufanya.
Twende, twende, usiogope, twende.
Safi sana mwanangu kwa kazi nzuri uliyoifanya. Sasa cha kufanya mwanangu, hebu nenda nyumbani, tutaonana baadaye mimi na wewe. Wewe ndio.
Mimi kwanza nakaa kidogo.
Hapana, wewe nenda, tutaonana mimi na wewe baadaye nyumbani.
Kwa hela jojo.
Tutaonana baadaye nyumbani.
Basi bye.
Haya. Je, binti wewe ni binti moja mzuri sana. Angalia angalia nimekaa nikaona uje unafaa kuishi na mwanangu yule, ili na mimi mzee nizeeke vizuri na uzee wangu. Kwa mimi nataka nikuoe, sitaki nikuchezee. Hivyo nataka tutoke mara moja twende Zanzibar, tukakae, tutulie. Maisha, tule maisha. Au wewe unaonaje mwenzangu?
Hii mjomba, ina maana umenisahau? Mimi si ndo nilikuwa nacheza na Asma zamani pale kwako.
Unajua ni wewe mtoto wa nani?
Mimi ni mtoto wa Rama Kinyonga.
Kama Kinyonga huyu unayemfahamu mimi?
Huyo namfahamu wewe.
Basi sawa basi mjomba. Basi mimi nitakutafuta na wewe kuhusu Asma usimwambie chochote, nitakuwa tuna watu wenu out, maisha yataendelea hivyo anko. Sawa anko wangu.
Sawa, haina shida.
Haya anko, kwaheri, tutaonana basi.
Poa.
Haya.
We Uba. Uba. We Uba. Hebu njoo. Lala tu kidogo nasikia uchovu. Umeniacha mwenyewe nimelala. Umekuja likizo mwenyewe umetulia, yani mpaka umeshanawiri na umependeza. Mwanangu mimi na hivi uko mrembo hivyo. Alafu mimi nataka nikuhamishe. Yaani nataka nikutoe huko uje usome huku huku Dar. Yaani nataka nikupeleke chuo chochote hata ufundi, yaani niko tayari. Ili uachane na mambo ya kule kijijini huko. Sijui wapi, achana na mambo ya Mtwara huko, sijui kwa nini hizo korosho utazikutaga tu. Mimi nataka kuhamia huko, au hujapenda?
Napenda mdogo.
Lakini utaweza kutulia?
Nitaweza siwezi kwa nini mama mdogo. Wakati huko kijijini kwetu nilikuwa natulia vizuri tu.
Maana mjini kuna mambo mengi. Sio leo huyu kakutafuna sikio hivi na hivi ulivyokuwa mweupe hivyo mrembo hivyo. Najua lazima itakuwa eka eka hapa. Achana nao kina mambo sio au kina Lindulenge sio akina nani nani hao, achana nao. Lakini sasa kisha kuja huku, yani utulie mwanangu. Yaani natakiwa utulie. Sio mara leo huyu mara leo huyu, yani nataka ukomaa kwenye ufundi wako. Yaani nataka utimize ndoto zako. Sijui umenisikia?
Nimekuelewa.
Na imani utalizingatia hili. Mimi nataka nikutoe kabisa kule, yani sitamani hata ubaki tena kule. Njoo uanzishe maisha huku. Nataka nikupambanie mpaka utimize ndoto zako. Najua wewe bado ni binti mdogo kabisa. Binti yangu. Nakupenda unajua.
Najua.
Natamani ufike mbali baadaye. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Sawa mdogo. Ila mdogo, si nusu saa tu ulisema hapo na nataka kwenda sokoni.
Hiki kichwa jamani. Unajua yani nimeshasahau na kusahau. Yaani hapo ndo umenikumbusha. Basi nataka nichukulie mfuko pale na simu yangu ili niende huko sokoni nirudi nianze kushughulikia hili swala la shughuli.
Sawa mdogo.
Hebu fanya uwai basi.
Ah.
Sasa saa hizi nikienda mpaka nirudi simu itakuwa lakini hamna bado mpaka jioni na wahi kwenda kuzunguka na hiyo shughuli. Basi jitahidi uwahi.
Mambo vipi?
Mambo poa, vipi mzima wewe?
Mimi niko poa. Mbona umekaa kwenye chimbo langu afu mwenye chimbo hata sijapewa taarifa?
Amna, mimi nimeona tu sehemu nzuri na upepo mzuri nikaamua nije ku refresh mind. Vipi kwani kuna ubaya?
Unajua hapa kwa mjomba kila mtu ana sehemu yake. Na hii sehemu ni sehemu yangu mimi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atatoka huko anakuja kukaa kwenye chimbo langu lazima anipe taarifa. Ananifuata Chei, naomba nikakae kwenye chimbo lako la upepo.
Haya basi samani nitakuwa nakwambia.
Alafu kitu chengine, nimeambia wewe mtoto wa mama mdogo. Sijajua ni mama mdogo yupi.
Mimi mtoto wa mamake mdogo na Asma. Kwa sababu yeye mama yake mkubwa afu mimi mama yangu mdogo. Alafu kule, yani upande wa mababu zetu kule.
Basi udugu uko mbali sana.
Pale.
Udugu uko mbali mbali sana. Yaani hapo kuna baadhi ya vitu vikitokea sio dhambi.
Sasa kama vitu vipi vikitokea.
Yaani mfano nikikukuta unagombana na mtu nisipoingilia kati sio kesi. Unajua udugu ule ambao ukiwa karibu hivi ukimkuta ndugu yako labda anagombana na mtu.
Wewe hapo unafanya nini?
Jamani, mimi si nimekaa tu hapa.
Umekaa. Kwa mimi nakutafuta mbele kote sikuoni, kumbe uko huko.
Mimi tu nilikuwa nimekaa hapa napunga upepo.
Haya, katuletee juisi.
Jamani, mbona makusudi hivyo? Si umetoka huko ndani jamani.
Bwana wewe nenda katuletee juisi. Usitake mambo yawe mengi hapa.
Dunia simama nishuke.
Pita hapa. Binamu acha wivu.
Yaani una maneno mengi wewe. Kwani wewe nilikwambia yule pale mtoto wa nani?
Sasa kuna ubaya gani? Wewe udugu wenyewe umeenda kwa mama mdogo, si kwa mababu. Haya, kwa mababu mimi nilikuwepo. Tunaangalia kitu kilichokuwepo sasa. Niweke mule mimi niishi, umezunguka zunguka. Nimejituma mwenyewe hapa na naanza kuongea ongea naye, umekuja kunitolea mpira.
Yaani kuna vitu unafanya waga hata haujifikirii.
Sikaja kwanza kakaa kwenye chimbo langu. Kaniomba msamaha, samani nimekaa kwenye chimbo lako ni na nini, nilikuona jana, akawa ananisifia hapa. Maneno mengi kanimwagia.
Wewe mama mjumbe. Hatari, mama mjumbe una hatari na nusu.
Yaani nikikaa sielewi sasa hapo mmekaa au bado kiuno changu kipo hewani. Sielewi mimi sasa hapo tayari nilikuwa tayari nipo mbinguni au tayari bado nipo duniani hapa.